Yes, watu wengi wamekuwa hawana uelewa kwa habari ya karama za rohoni. Na je, unajua kila mtu ana haki ya kuwa na karama za Mungu na kuzitendea kazi kwenye maisha kwake? Karama hazikuwekwa kwa ajili ya mchungaji peke yake, wala karama si kwa watu ambao wamejikita kwenye kumtumikia Mungu direct. Karama ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kupeleka maisha ya kwako ya kila siku na kusaidia watu ambao wanakuzunguka kuweza kuleta majawabu ya kila kitu. Leo unaenda kuizungumzia karama inayoitwa neno la hekima. Neno la hekima. Hii tunayozungumzia neno la hekima ni tofauti na hekima. Tunaposema hekima, tunasema ni namna ya mtu ambavyo anaweza akatumia maarifa aliyonayo ili kuweza kujiletea matokeo ya namna fulani. Ni mtu anatumia hekima, anatumia maarifa, experience ya jambo fulani kujiletea matokeo fulani. Hiyo ndiyo hekima. Lakini tunapozungumzia neno la hekima, hii tunasema ni mtu anapokea direct kutoka kwa Mungu. Hii ni hekima itokayo kwa Mungu ambayo inaweza kumsaidia mtu kwenye maisha kwake ya kila siku. Inaweza kumsaidia kwenye ndoa yake, inaweza kumsaidia kwenye biashara yake, lakini inaweza kumsaidia katika watu ambao wanamzunguka. Sulemani alipopewa majukumu ya kuwa mfalme wa wana wa Israeli, na wana wa Israeli walikuwa ni wengi kipindi hicho, akamwambia Mungu, sina uwezo, mimi ni kijana mdogo, sina uwezo wa kuwahukumu au kutoa solution na majawabu katika maisha ya watu hawa, basi nijalie mtumwa wako roho ya hekima na akili. Ukienda moja kwa moja katika Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 12, Biblia inasema Mungu akamjalia Sulemani roho ya hekima na akili. Ndiyo hekima ambayo ninaizungumzia leo hapa. Hii ni hekima itokayo juu, ni tofauti na hekima ya maarifa uliyoyapokea mahali fulani au experience ambazo ulijifunza. Hizo experience zako za biashara, hizo experience zako za ndoa, hizo ni hekima ya wanadamu, ni hekima ya kawaida. Lakini tunapozungumzia hekima itokayo juu, ni Mungu anakupa masolution direct kwa ndoa hii inahitaji 1 2 3 ili iweze kukaa sawa. Kazi hii inahitaji 1 2 3 ili iweze kudumu hapo kazini, au biashara hii inahitaji 1 2 3 ili iweze kuchangamka. Hii ni hekima ya hali ya juu ambayo inakupa majawabu au matokeo ya vitu katika hali iliyo njema, ndiyo tunaita ni wisdom from above. Kwa Kigiriki wanaita Sophia, wakiwa wanamaanisha spiritual wisdom, hekima itokayo kwa Mungu. Hii unaihitaji sana, na hii unaihitaji sana kwenye maisha yako ya kila siku, unaihitaji sana kwenye maisha yako ya biashara, unahitaji sana kwenye maisha yako ya ndoa. Hekima, Biblia inasema hivi katika Mithali 9:10, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Yeyote aliyempokea Yesu Kristo anaanza mwendelezo wa hekima. Hekima ni tayari iko ndani yako. Kama una Roho Mtakatifu, ni tayari una roho ya hekima ndani ya kwako. Ni wewe kuijua na kuiactivate, na then utaanza kuyaona matokeo ya kimungu yakitokea. Mungu akianza kukufundisha ni namna gani utende mambo. Biblia inasema Kristo ni nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Na unapokuwa na Kristo Yesu ndani yako, ni tayari umeibeba nguvu ya Mungu, lakini tayari umeibeba hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu imepita hekima za wanadamu. Hekima ya Mungu inaleta majawabu kwenye vitu vigumu ambavyo akili ya mwanadamu haiwezi. Sulemani akaonekana ana hekima kuliko wanadamu wote walioishi katika kipindi chake, kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Ni tayari alikuwa na hekima ambayo inatoka juu. Anatoa majawabu yanayotoka juu, anatoa methali zinazotoka juu. Maneno yake yakawa yanapata kibali kwa sababu yalikuwa yamebeba majibu ya baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu unatafuta majibu, unahangaika kwa waganga, unahangaika kwa wachawi, unahangaika kutafuta hekima, lakini ni ndani yako tayari una hekima. Ni kuiruhusu hekima hiyo ifanye kazi, na Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha. Atakwambia, Bwana, hiyo biashara fanya kwa namna 1 2 3, na utashangaa the moment unafanya kwa namna ile, unashangaa matokeo yanatokea. Huduma hiyo unatakiwa uifanye kwa namna 1 2 3, kulingana na mazingira ambayo uliopo. Hiyo kazi haitakupa matokeo. Sasa unatakiwa kufanya 1 2 3, na then unayaona matokeo. Hii ni neno la hekima. Mara nyingi neno la hekima linakuja kutoa majibu kwenye neno la maarifa. Nilikuwa nalizungumzia habari ya neno la maarifa.
Tembelea kwenye channel yangu utaiona neno la maarifa nimelizungumzia, namna ambavyo linafanya kazi. Maarifa, mtu anapokea maarifa tokayo juu ambayo yanamdirect kitu gani afanye, lakini hekima inakuja kumkamilisha. Biblia inazungumzia habari za Yusufu. Yusufu alikuwa yuko katika nchi ya Misri na alipewa nafasi ya kutafasiri ndoto ya Farao kipindi hicho, na akaitafasiri ile ndoto. Katika ile ndoto kulikuwa kuna vitu vitatu. Yusufu alimwambia Farao nini kitakwenda kutokea. Hiyo ni unabii. Yusufu akamwambia Farao moja, mbili, tatu kitatokea baadaye, kutatokea na ukame baadaye, kutatokea na njaa baadaye. Sasa ikishatokea njaa iweje? Afanyeje? Akatoa neno la hekima, akawaambia, tafuteni mtu awe msimamizi wa chakula katika kipindi cha shibe, aweze kuhifadhi chakula ili katika kipindi cha njaa muweze kusustain kwenye njaa, ili njaa isiweze kuisumbua. Hilo tunaita ni neno la hekima. Anatoa solution kwa kuna njaa itatokea. Sasa njaa ikitokea ni nini kifanyike? Ni nabii na kutabiria kuna ajali itatokea kesho, ni nini basi kifanyike? Kile ambacho kinakwenda kufanyika ndiyo neno la hekima. Hiyo biashara ya kwako inaenda kuexploit, inaenda kufanikiwa ukiwa na neno la hekima. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea neno la hekima. Ni rahisi sana kupokea karama za rohoni. Biblia inasema takeni sana karama za rohoni, takeni sana. Biblia ya Kiingereza imesema desire a spiritual gift. Tamani, tamani, tamani. Unapoingia kwenye kutamani ndipo Mungu anapoingia kuachilia. Pekee unaweza ukaipata karama yoyote ile pale ambako unatamani. Nimekwambia karama hazikai kwa wachungaji peke yake. Karama yoyote haikai kwa mchungaji peke yake. Karama inakaa kwa mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo Yesu kuwa ni Bwana wa Mwokozi wake. Kristo ni nguvu za Mungu. Kristo ni hekima ya Mungu itokayo juu. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema macho ya mwenye hekima yako kwenye fahamu zake. Ninakuombea fahamu zako zikafunguke katika jina la Yesu, ukaone mambo kwa namna ya tofauti, ukaone mambo kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu. Hekima ikaingia kwenye vinywa vyako, fahamu yako ikabebe hekima ya Mungu, ikabebe hekima itokayo juu, ukawe msaada kwenye maisha kwako, ukawe msaada kwa watu wanaokuzunguka, ukawe msaada kwa ndugu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I impart you the word of wisdom. I impart you the word of wisdom. I impart you the word of wisdom. Ninaona watu watatu wakienda kupokea karama ya neno la maarifa. Ninaona kuna watu wanaambukizwa neno la maarifa, lakini kuna baadhi ya wengine wanaambukizwa neno la hekima katika jina la Yesu, na wengine wanaambukizwa unabii katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukaone vitu, ukatoe majibu, nenda ukamiliki mali, na katika mali ukaweze kuwa na hekima ya hali ya juu ya kuweza kucontrol wafanyakazi wako, ya kuweza kutenda kazi na kila mtu. Karama hii inakupa uwezo kuweza kuassociate na kila mtu kwa namna ya ubora, kutambua, kuona kabla ya watu wengine hawajaona, kufahamu kabla ya watu wengine hawajafahamu. Ninakuombea ikawe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Receive a word of wisdom. Pokea neno la hekima. Hekima ikawe ni sehemu yako, na watu wote wanaokuzunguka wakaseme, mtu huyu hakika ana hekima ya Mungu, mtu huyu hakika ana hekima itokayo juu. Biblia inasema watu kutoka mashariki ya mbali wakaenda kumtazama Sulemani na wakasema, hatujawahi kuona hekima ya namna hii, hatujawahi kukutana na mtu mwenye hekima ya namna hii. Watu wakasema hawajawahi kukutana na mtu mwenye hekima kama wewe. God bless you. Ni mtu wako wa Mungu Apostle Florian GR. Shalom. Tukutane katika season inayofuata. Amen.